بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu al-Mughniya fi as-sukut wa luzum al-buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البنا رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tumalizia بإذن الله تعالى kilichobakia katika babu al-ishtighal bima yughni wa tarki al-khawd fima la ya'ni. Nas'al Allah husn al-khitam. قال رحمه الله تعالى: وكان الحسن يقول: من علامة إعراض الله عن عبده أن يجعل شغله فيما لا يعنيه. Katika alama kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemwacha na kumpuuza mja wake kwa uovu aliyokuwa nao, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Na hii ni kwa hikma na uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika alama za jambo hilo, an yaj'ala shughlahu fima la ya'nihi, Allah subhanahu wa ta'ala ajalie shughuli yake katika mambo ambayo hayamuhusu wala hayana faida na yeye. قال الشيخ حفظه الله: وبنحو هذا المعنى ينقل عن بعض السلف من علامة المقت إضاعة الوقت. Katika alama ya kuwa mja amekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupoteza wakati. Kwa wale wanaopoteza wakati wao katika mambo ambayo hayana faida na wao, kwa kweli hii si ishara nzuri, na Muislamu atakikana aidiriki nafsi yake kabla ya wakati kuukosa katika huu ulimwengu pale atakapofikiwa na mauti. Muislamu sio kukaa na kucheza draft ama kucheza keram ama kucheza karata, mtu mzima acheza dhumna. Haya ni mambo ambayo yapoteza muda wa Muislamu bila ya faida yoyote ndani yake, bali usawa ni kuwa ajishughulishe katika jambo ambalo lina manufaa na yeye katika dunia yake au katika akhira yake. Na mtu asiseme salala basi ni hivyo. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waumini na kusema qad aflaha almu'minun, na katika sifa alizowapa baada ya kutaja kuwa katika swala zao wana khushu', alladhina hum fi salatihim khashi'un, akasema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Kwa hiyo katika sifa miongoni mwa sifa za waumini ni kupuuza mambo ya upuuzi na kuyawacha, Na ambaye hatawacha mambo ya kipuzi kama haya hana sifa hii katika sifa za waumini, kwa hivyo haingii katika sifa za hawa waliosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuwa ni Muislamu mwenye imani dhaifu, lakini kufikia daraja ya kuwa yeye ni mu'min aliyesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la. Wataamal أو وهنا يقول الحسن من علامة إعراض الله عن عبده أن يجعل شغله فيما لا يعنيه. وتأمل هذا في قول النبي صلى الله عليه وسلم، إن تأمالي جنبه katika maneno ya Mtume sallam, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Taamali katika hii hadithi, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amtakia khairi basi atamfahamisha dini yake. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: وهذا يدل على أن من لم يفقهه في دينه لم يرد به خيرا. Na hii hadithi ni dalili ya kuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hatamfahamisha dini basi hajamtakia khairi. Kama anna man arada bihi khairan faqahu fi dinihi, kama vile Allah akimtakia mja wake khairi humfahamisha dini yake. Waman faqahahu fi dinihi faqad arada bihi khaira, na yule aliyemfahamisha dini yake basi Allah amemtakia khairi. Idha urida bilfiqhi alilm almustalzim lil'amal, na hapa ni ikiwa yakusudiwa fiqhi, yakusudiwa ilmu ambayo imelazimiana na amal, sababu yawezekana mtu kupewa ilmu asifanyie amali, haingii katika kuwa huyu ni katika wale waliotakiwa khairi. Wa amma in urida bihi mujarrad alilm fala yadullu ala anna man fuqiha fi ad-din faqad urida bihi khaira. Ama ikiwa hapa yakusudiwa mujarrad ilm, ikiwa kusudiwa ilmu tu bila amal, basi si dalili kuwa anayefahamishwa dini ametakiwa khairi. Kwa hivyo anayetakiwa khairi Allah humfahamisha dini na akaifanyia kazi ile ilmu aliyokuwa nayo. Kwa mtu akawa ajishughulisha katika jambo ambalo lina khairi na yeye. Na leo utakwepa wapi ilmu? Mtu aseme kuwa hana wakati wa kwenda kusikiliza darasa, lakini ana wakati wa kusikiliza habari. Na leo ilmu imetufuata mpaka juu ya vitanda vyetu, huna pa kukimbia. Neema Allah aliyotupa ya hizi simu, wapokea darasa kila siku, basi ni utafute wakati usikilize. Yallah, katika gari yako watembea, pia katika safari zako pia waweza kuweka na ukasikiliza na ukafaidika. Tuna wapi pa kukimbilia? Anayesema kuwa sina mahali pa kwenda kusoma Quran na kusikiliza, leo kuna njia waweza kusikiliza Quran. Leo mpaka Allah awajaze kheri nchi za Kiislamu kama mamlaka. Kuna njia waweza kusoma ukiwa mbali, ambudi kule uliko wasoma, na kuna watu wamewekwa kazi zao kuwasikiliza nyinyi tu. Ukishasoma akwambia hapa umepata, hapa umekosea. Tuna hoja gani sisi? Kesho tutakwenda kujibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hatukuisoma dini yetu? Lakini waweza kuona mtu huyo huyo akitaka jambo lake la ilmu ya kidunia na kisekula, mashaallah, mwanzo atasifiwa sana, mashaallah, kijana na bidii sana. Lakini mwanafunzi wa ilmu ya dini si sahali kupata tashjia katika familia zake. Mara nyingi huwa abezwa na kuangaliwa kuwa ni kama atafuta kitu duni hivi. Subhanallah, mtu aweza kutoka nchi yake akaenda nchi nyingine Akasoma miaka 4 degree, yuko mbali kabisa na familia yake. Akimaliza akaongeza miaka 2 nafikiri magister, masters. Akimaliza akaongeza na miaka ya kuongeza kuchukua PhD, akirudi aitwa profesa. Pengine labda takriban miaka 8 mpaka 10 yuko nje ya nchi yake kwenda kusoma bwana. Ndio utampata mtu kama mara nyingi amesoma sana upande wa secular akasahau dini yake. Si wote, wale ambao hawasomi dini tuwazungumzia hao. Akisharudi ule umri umekwisha, sasa hana tena muda aweza kukaa akaketi akaisoma dini yake. Ona khalas ameshafika. Na mara nyingi mtu kama huyu ajiona amefika, basi hawezi kukaa chini tena kusoma. Na hii ndio hatari yake. Kisha akishamaliza miaka 8 9 kule, akisharudi hapa, huyu huyu kwa mfano akawa na ghera na dini, akasema sasa nishamaliza, awaambie kwa mfano familia yake, sasa niwacheni niende miaka 2 3 nikasome dini. Pia atapingwa katika hilo. Katika hilo pia atapingwa. Sasa kwa hivyo mtu aweza kwenda kuisoma dunia yake miaka 10 wala hata mtu atomwambia kitu. Lakini kijana leo akianza kuhudhuria darasa kwa mfano halaqat ilmiya, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka lini bwana? Mpaka lini wewe wasoma tu huko? Humalizi bwana? Halafu hiyo njia ni halaqat. Watu wasoma vitabu, kitabu baada ya kitabu. Sema na vitabu haveshi. Kimaliza hiki ni kile. Hebu jichukulie muda wa kusoma Bukhari, Muslim, usome Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasai na Ibn Majah kwa mfano. Yani wataka kusoma hizi ummahati sita zote, utachukua muda gani kusoma? Tena kwa kupita si sana, yani kiasi tu, kila siku hadithi moja mbili mpaka tano. Bila shaka utachukua muda mrefu sana. Bado hujazungumzia kwa mfano utakusoma al-Adab al-Mufrad Imam Bukhari na vinginevyo katika vitabu mbalimbali unavyotaka kusoma katika fani mbalimbali. Hivi yahitaji umri wa kiasi gani mtu kusoma ilmu ya dini yake? Lakini kujishughulisha na hili, umejishughulisha na jambo linalokuhusu. Wakati mwingine akajishughulisha na jambo ambalo halimuhusu, basi huyo Allah hajamtakia kheri. Kwa kama vile watu huwapa nguvu vijana wanaokwenda kusoma dunia, kadhalika wawape nguvu vijana wanaokwenda kusoma akhira na kuisoma dini yao. Na hii ilmu ya dini sio kuwa itakwenda kutumiwa akhira. Hii yaingia katika kila nyanja. Huyo aliyekwenda kusoma huko akasoma akarudi, hawezi kufanya jambo mpaka arudi kwa huyo alisoma dini. Ni halali ama ni haramu kisheria, lazima atarudi. Labda afanye vituko vyake kuwa hajali Allah amemkasirikia ama amemridhia, hajali, basi huyu ni mtu mwingine, osha mikono wachane naye. Qala rahimahullah ta'ala wa qala ghayruhu halaku an-nas fi khaslatayn fudul mal wa fudul maqal. وهذا فيه أن هلاك الإنسان في الفضول. Na hapa kuna faida kwa kuangamia mtu ni katika fudhul. Fudhul ni nini? Fudhul si kama Kiswahili ufidhuli. Ufidhuli ni mtu ana ufidhuli, yani maana yake mtu mkaidi mkaidi hivi, sio fidhuli. Kiarabu fudhul ni mtu ambaye apenda kuangalia angalia vitu ambavyo havimuhusu yeye wala hana faida navyo, atungulia tungulia vitu ambavyo havimuhusu kabisa, fudhul. والفضول يكون في المال مثل ما جاء هنا فضول المال. فضول yaweza kuwa katika mali, ويكون في المقال pia katika kuzungumza. Jamaa zungumza jambo fudhul fudhul, jambo la fudhul si zuri. Hadhari mwanamsemo asema alfudhul Qatal al-ayuz, yani al-fudul qatala al-ajuz. Vipi, nini maana yake? Wasema wazee kuwa kulitukia kisa kule Hadramaut kuwa nyoka alipigwa, mkubwa nyoka alipigwa hivi mpaka kuuawa. Sasa watu wakawazunguka waangalie yule nyoka, jinyoka kubwa limepigwa limeuawa. Kuna nyanya mmoja yuko nyuma akaona yeye apitwa. Asa ana bwet bashuf na mimi pia nataka kuona, akasukuma sukuma watu, kumbe ile nyoka hajafa. Akifika pale yule nyoka akamuuma yule nyanya akafa. Wakawa na msemo wasema alfudhul gatal ayuz. Sasa wewe mambo ya kifidhuli fudhuli fudhuli, yani maana yake kitu akikuhusu wewe wataka kuingiza pua yako, ili jambo litakuangamiza baba. Fudhuli iko katika kula, fudhuli iko katika mazungumzo, fudhuli iko katika mali, hata katika kula. Kula zaidi ya vile unavyohitajika kula ni fudhuli. Angalia kila kiwango cha ziada tafanyika nini, itakuangamiza. Kuna watu wakikaa taka ale tu yale tu, hadha fudhul. Hii ni katika fudhul kama anavyotaja Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Wayakunu fi almaqal, kuna watu wana fudhul alkalam, maneno hayakuhusu achana nayo. Wayakunu aidan fi sam' fudhul as-sam' wasikiliza vitu ambavyo havikuhusu. Wayakunu aidan fi albasar fudhul albasar. Wa hadhihi al-arba' kulluha muhlikat, haya manne yote yamwangamiza mtu. Qala rahimahullah وقال شميط ابن عجلان إن الله تعالى وسم الدنيا بالوحشة ليكون أنس المطيعين به. وبهذا الأثر ختم هذه الرسالة. وهي أثر أكختميش رسالة yake. قال شميط بن عجلان إن الله تعالى وسم الدنيا بالوحشة ليكون أنس المطيعين به. الدنيا وسمت بالوحشة. Hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka upweke au kuhisi upweke, wahsha, bimaana anna al-insan in lam yashtagil bil unsi bi dhikri Allah wa ta'atihi yastawhish. Na hili jambo ni kweli, na waulizeni wale waliopata mtihani kama huu. Mwanadamu asipojishughulisha na kujifurahisha moyo wake kwa kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii, atahisi upweke hata akiwa na watu. Ndani ya moyo wake ahisi hana kitu, hana ladha ya maisha, hajaonja pepo ndani ya hii dunia kabla ya kwenda akhira. وكلما بعد عن ذكر الله تعالى أصابه من الوحشة في هذه الدنيا بحسب بعده عن ذكر الله سبحانه وتعالى ولا تزول إلا به. Na kila akiwa mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ule upweke utampata katika hii dunia kwa kadri ya vile anavyokuwa mbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na hautamuondokea. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Dhiki, ataishi na kuishi kusikia dhiki na upweke na hana raha. Qala inna Allah ta'ala wasama ad-dunya bilwahshati liyakuna unsu al-muti'in bi. Wa hadha al-athar rawahu Abu Nu'aym bilafdh qala Abu Hashim az-Zahid. Qala Abu Hashim az-Zahid إن الله تعالى وسم الدنيا بالوحشة. أثر كما هي ليكون أنس المريدين به دونها. Ingawa hii lafdhi ya muridi ikitumika sana na masufi, sana hutumika na masufi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka hii dunia kuwa anayeshikamana nayo huwa na upweke, na furaha yake huwa kwa kushikamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo iwe furaha haiko katika dunia. Kwa nini? Waliyuqbila almuti'una ilayhi bil'irad anha, Ili wale wenye kumtii wamuelekee yeye waipuuze dunia. Fa ahlul ma'rifati billahi fiha mustawhishun wa ila al-akhirati mushtaqun. Hata ili neno ahlul ma'rifa pia latumika mara nyingi na al-arifu billah kama wanavyojisifu al-mutasawwifa, katika alfadha ambazo hazikuwa zikitumika na salaf kama wanavyotanabaisha ulama, sio maneno yangu hayo. Fa ahlul ma'rifa ay alladhina ya'rifuna rabbahum, wale wanaomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Fiha ay fi hadhihi dunya mustawhishun, wahisi upweke katika hii dunia na wana shauq na akhira. Wa ala kullin معنى قول شميط بن عجلان إن الله وسم الدنيا بالوحشة ليكون أنس المطيعين بأي لا أنس إلا بطاعة الله وحسن الإقبال عليه عز وجل. Mtu hawezi kupata furaha ya moyo wake isipokuwa kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea kwa Allah azza wa jalla. وبهذا ينتهي التعليق على هذه الرسالة النافعة الماتعة، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، فالحمد لله. نسأل الله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبأنه الله الذي لا إله إلا هو أن ينفعنا جميعا بما علمنا، وأن يجعل ما تعلمناه حجة لنا لا علينا، وأن يهدينا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا هو، وأن يصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا هو، وأن يهدينا إليه صراطا مستقيما، وأن يصلح لنا شأننا كله، وأن يغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنه غفور رحيم. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.